Kwenye video hii tunakwenda kuangalia namna ambavyo tunaanza kutengeneza migration, na nafahamu nikija hapa kwenye editor, then ukiwa kwenye root folder ya project yako, nenda kwenye databases kisha migrations. Hapa utaona kuna migration zipo nyingi. So kwenye video hii tutajaribu kuangalia migration ambazo zimekuja outside of the box pamoja na Laravel. Then from there tutaanza kutengeneza migration za kwetu moving forward. Kwa hiyo kuna migration ya kwanza ya users. Kimsingi migration ndio itakwenda ku reproduce tables kwenye database. So hapa tumepata migration ya user. Najaribu kuangalia kama kuna field ambazo hazipo which ningetamani ziwepo kwenye application yangu. But for most cases nadhani at minimum nadhani kwamba inakidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo tutaiacha jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna field ya ID, and this is how you create the ID in the table. Then hii hapa inaenda kuwa translated in the database kwamba bwana, hii hapa ID itakuwepo of type integer na vitu kama hivyo. Ukisema string itaenda kutafsiri kuwa ni variable character, na if you are nafikiri default ni 255, lakini kama unataka kuspecify unaweza ukaweka koma nafikiri, then ukaspecify ni upana gani wa field ambayo unaitaka. Kwa hiyo I think at the minimum nafikiri we really don't care about that. But najua kwamba application yetu itavyokuwa scale up, then hivyo vitu utaanza kuviona, lakini it is something that we need to take note of that. Kwa hiyo kuna name, kuna email, kuna email verified at, kwamba user watavyotengeneza akaunti zao, then kutakuwepo kuna field ambayo inaangalia kama huyu user ameconfirm au email yake ile ni valid or not, kwa sababu kuna wengine watatuwekea email ambazo sio sahihi. Then hii verified at ni kwamba huyu mtu atatumiwa email, then baada ya ile email mtu ataclick ile link, then hii field itajazwa muda ambao ame verify na tutaconfirm kwamba email yake huyu mtu ni sahihi, so that to speak. Then kuna string ya password, remember token, kwamba mtu akitiki ile checkbox ya remember token iweze kumkumbuka. Na hizi hapa zinakuja pamoja as part of the Jetstream, kuonesha kwamba current ID kama huyu mtu yuko kwenye team fulani, kwa sababu Jetstream ina hiyo capacity. Na hii field ya mwisho nafikiri kuna field ya profile photo kwa ajili ya kutunza image au thumbnail ya huyu mtu ambaye amelogin. Lakini pia kuna section kwa ajili ya timestamp ambayo hii inatengeneza created at na updated at fields kwenye database. Nafikiri tutaziona in action. Kuna password resets, nafikiri hii hapa ina track kwamba huyu mtu kama amerequest amesahau password, kwa hiyo anataka ku reset, kwa hii hapa inatunza hiyo token baada ya kumtumia ile string. Then hii hapa ni actually hii hapa unaona ikisema schema table, utaona kuna tofauti hapa. Ikisema schema create manake inaenda kutengeneza table kwenye database, lakini hii hapa migration ya add two factor columns to users table ni migration ambayo inaenda kuupdate field kwenye table ya users, na inakuja baada ya table ya users imekwisha kutengenezwa. So kama tuliona kuna field hizi hapa ambazo zipo kwenye users table au kwenye users migration, lakini hii hapa migration inaenda kuongeza field nyingine on top of those, ambao kutakuwa kuna vitu vya two factor secret ambazo zinakuja pamoja as part of the Jetstream. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo kwenye application yetu kuwepo kuna hiyo two factor authentication, which is a real deal kwenye system nyingi za saizi. Lakini vile vile kuna failed jobs. Table hii hapa itakuwa ina keep track kwamba kama kutakuwa kuna functionalities za queues and everything. Kwa hii table itakuwa ina record zile queues, and kama kuna queue imefeli au kuna job imefeli, basi reports zile zitakuwa saved hapa, na kama baadaye tutahitaji ku retry and everything, basi hii hapa ndio table itakuwa mahususi kwa ajili ya hilo. Then kuna migration nyingine ya personal create access tokens. Actually hii hapa table itakuwepo pia as part of the Jetstream.
Kwa sababu tutakuwepo tuna uwezo wa kumanage APIs. Kwa hiyo utaweza ku create personal access tokens na utashare na yule mtu ambaye anataka ku access interface yako au API yako, basi lazima awe na token ambayo inatambulika kwenye system, na hivyo basi huyu mtu ataweza kufanya login. So but this hapa table ya kuwa nayo makini sana ni hii hapa ya users in the beginning. Baadaye sasa tukianza kufanya hizo complex activities ndo tutaona labda hizi baadaye tutazitumia and everything. Kwa hiyo create password pia na yenyewe, kwa sababu tutahitaji watu wengi wana forget password, nadhani pia na yenyewe itakuwepo ni kitu cha kukiangalia. Ya mwisho itakuwa ni session. Kwa kila watu wanavyokuwa wana login, wana log out, system ita record IP zao, address, user agent ni nani na activity ambayo imeifanya mara ya mwisho. It keep kama ni track vile mtu anavyoingia na kutoka kwenye system. So kwa hiyo unaweza ukasema bana, mbona uliingia jana au umeingia saa 6 mchana vipi? Na wewe unasema huja access account yako katika hiyo mida. Kwa hii hapa pia itatupatia room to make sure that we keep track hizo activity kwenye system. Na but kumbuka hizi hapa zinakuja Laravel pamoja na ile Jetstream tulivyo install, ndo hizi functionality zimekuja as part of that. So now tunataka tuende kwenye hatua inayofuata. So this one is okay for us, but tunataka tuongeze fields nyingine, tables nyingine kwenye database yetu kama category, post, comments and everything. Kwa hiyo kwenye video inayofuata tutaanza kutengeneza migration ya category, then tutajua tuna move forward vipi kutokea hapo. Asante kama uko pamoja na mimi mpaka sasa, then we are good to go.